Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz ya mwamba kutoka East Africa ambaye ametuwakilisha vizuri sana kwenye Netflix.
Okay. Mm.
Japo watu timu Zari wanasema kwamba Zari kaiwa show, Zari kaiwa show, Zari kaiwa show. Lakini pia tukija kwenye reality kama reality show yenyewe jinsi ilivyo kwenye ukweli sasa halisia, Diamond kaua. Alafu Diamond pia
Mm.
amecheza pati kubwa sana kwenye ile show.
Yani
Alafu mimi nadhani pia sitaki kusema nini wala nini na nisije nikalaumiwa na mtu yoyote, lakini Diamond naweza nikasema labda tu kwangu mimi, lakini mimi namuona kama ndo mtu ambaye kidogo ana shine sana, yani nyota yake yani ni star kuliko kama wale wengi yani mkubwa.
yeah. Kwenye nani? Kwenye shule wengine. Huenda. I'm not sure, sina uhakika.
Sema wangu wewe unisupport wangu.
Mm?
Mimi mbona nakusupport vitu vyako?
Hamna, ni maoni yako kwa sababu mle kuna mastaa wengi. Kwa mfano nikimchukulia kwa mfano Davido yeye kachukua watu wake ambao kaona mle kwenye ile reality show wamefanya vizuri.
Wewe unasema Hamisa hafanyi surgery, nikasema ndio afanyi. Sawa.
Kuna Sonky Jel, si Sonky Jel, kuna Tubaba.
Sawa.
Kwa kama watatu kawataja kwamba hivi kwenye show umeua sana na hajamuona Zari, hajamuona Mondi, umeona?
Sawa.
Kwa hiyo ndo nikaja kagundua kumbe hawa watu kila mtu anavutia kwao. Umeona?
Sawa.
Davido ameona kwamba hawa watu hawa inabidi niwape big up.
Wa kwao kwao.
Wa nyumbani nyumbani. Lakini sisi pia huku timu zao wanasema kwamba Zari kaua kwa sababu nyie ni mashabiki wa Zari.
Kweli.
Kuna watu watajitokeza wa South Africa wengine wala wa wapi mara Ghana mara Cameroon watasema kwamba Fred kaua kwa upande wao kule. Kwa kila mtu naona anaamua kuvutia.
Kwake.
Kifupi ni kwamba show au reality show yenyewe imefanya vizuri in general.
Sawa.
Kwa hiyo si ile ya kwanza kutimtimu kwamba Fred kaua, ndio zile zile ambao tunasema kwamba ikitokea hata siku moja Mondi na Alikiba akafanya ngoma, utimu ndio utazaliwa tena upya. Watasema kwamba umekalishwa la kumaliza utimtimu, lakini ndio kuja kwamba Alikiba mwezi Mondi cheka ukamkalisha, itakuwa ndio hivyo hivyo.
Wakati wao walifanya kwa lengo la kuua.
Kwa hiyo lakini kifupi ni kwamba show ni kali. Mondi
Ndio umeamua kunitolea hapo uvivu kwenye maneno ya busara.
Hamna, mimi najaribu kuweka mambo sawa hii issue hii kwa sababu nimeona kila mtu anakuwa anavutia kwake.
Sawa.
Kwa hiyo kama wewe umeona Mondi ndo kama vile star sana kaua mle, afu ndo kama vile ndo ana jina kuliko wengine wote.
Kaua.
Lakini wakina Davido hawajamuona Mondi, wameona watu wao wenyewe. Kwa maana kumbe nawe umeona mtu wako Mondi ukasema kwamba si nyewe Wasafi mnajulikana tu, mnapenda sana kujikweza.
Sawa. Amna.
Mungu anasema msijikweze, nitawashusha.
Amna bwana. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo.
Okay.
Usifanye hivyo kabisa. Bwana, Diamond Platnumz bwana kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuposti hapa. Kwanza kuna picha hapa ameweza kuposti ya kwenye ile reality show, lakini vile vile ameposti picha akiwa na watoto wake wawili, lakini akaposti tena picha akiwa na Zari's Boss Lady na familia yake. Unaona, alafu akaja akasema hongera kwa Netflix number 1 reality show in the world now, kwamba hii show yao bwana, reality show yao ndo number 1 duniani. Sema kwamba ya, anasema kwamba Young Famous and African, anasema kwamba Netflix.
Kwa sasa.
Alafu akaweka anasemaje? 31st boy.
Ameweka. Unajua kama
Nilikuwa sijaiona hii hashtag.
amefanya makusudi. Kama kwamba nilizingua sasa nitembee nao upepo huu. Watu sasa waongea sana.
31st boy.
For a boy.
For boy. For the EP. 4.
Hiyo ni Mondi. Hataki kushinda.
Ndio nimempenda. Ndio nimempenda kwamba bana ili kupoteza maboya nalikubali.
Ile Saturfest.
31st boy. Mtanifanya nini?
Mliongea ya Kiingereza na trend huko mimi. Saturfest boy. I'm Saturfest. Saturfest? Yeah.
Huyu anasema kwamba forever and always family. Huyu ni Zari Hadi Daily. Haya, mashabiki wa Zari hawa wanasema kwamba forever and always hashtag family.
Okay.
Huyu hapa H Baba kaja kuweka emoji ya moto. Baba wanamkubali sana huyu Mondi.
Sasa wana comment sana kwa Mondi.
H Baba.
Mwanafamilia, mwanafamilia kama mwanafamilia. Mtu mbadi.
Haya bwana. Lakini vile vile Hapa akaja akasema mke namuona hapa mke wa Rick Ross anasema kwamba ati mke wa nani tu baba anasema kwamba Diamond wambie, anasema kwamba this is Africa bro, anasema kwamba you are the ice.
Mkiwa close.
Alafu Diamond akaja akasema ice. Huyu hapa akaja akaweka emoji, Shankijeli hapa akaja akaweka emoji za moto. Lakini hapa huyu hapa naona anasema kwamba young famous in Africa, kwa sababu kwamba ila lugha kaka, lugha kaka, lugha lugha lugha. Kwa hiyo hapa anasema kwamba ni kweli brother, umetrend na nini, ila sasa
Yote fresh. Kwenye upande wa Rua sasa, kwa upande wako wewe kama wewe ndo changamoto.
huyu hapa akaja akasema kwamba tunamsimanga tu, lakini kaupiga mwingi, kakosea sawa, lakini kwa elimu yake ana deserve. Sasa kwamba wewe acha mambo yako bwana.
Okay.
Hiyo moja ya kwamba hiyo moja tu ya I'm 31, I'm 31 tu, lakini I'm 31st. Sasa kwamba lakini hizo party zingine manze was on fire.
Okay.
Sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema hiyo 31st ikasema kusudi tu ili ya trendi, kwani mwaona Mondi ni fala. Noko kwengine mbona ka flow fresh tu.
Kwa maana yake alifanya makusudi.
Mimi sidhani kama alifanya kusudi. Yaani yeye alichokifanya ilikuwa ni swaga.
Niongeze swag.
Sasa katika swaga akajikuta
Sarah First. Kwa amejikuta, lakini sio kwamba eti hajui, yani sio kwamba eti alishindwa kusema kama umeweza kutamka umeshindwa sate, umeweza kumikumbuka ile one ndio ushindwe one, alafu weke first. Sarah First. Ilikuwa ni swaga zake tu, ameamua tu naye kuweka tu manjonjo nini, kumbe wataalamu wa lugha wasema kwamba wewe mwambo umekosea bana, sio.
Wasa kwamba ila pesa kaka. Anasema kwamba choose your battles wisely, kwamba unamcheka lugha.
Pesa unaweza kuingia hata kidogo, unaweza ukakata kwenye kikao naye meza moja. Sasa nitachangia nini? Wenye hela waongee kwanza. Kwa hiyo unakuta umesikiliza tu yani. Sawa kabisa. Si ni nini? Ndio kabisa, Diamond umeongea ukweli kwa sababu ana pesa. Lakini ikiwa una pesa kwenye vikao kuchangia hoja inakuwa ni changamoto sana.
Una nini kaka, hebu kaa bana, una point. Naam Diamond? Ndio baba.
Niko na udogo kwanza atoke. Kwa sababu hapo umeshamkosoa hajui Kiingereza.
Mwanangu afia, toka bana.
Sasa utoke.
Afu tushakuona siku nyingi bwana.
Mtu mwenye hela ashaongea. Na nataka niongee kwanza dogo, naomba nipishe. Toka basi, sasa mpaka ongee mara ngapi?
Usikii?
Kama una hela kwa kweli unachukuliwa poa sana.
Yani.
Sana yani. Ni fresh.
Bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.